Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Dipa Bonaventure Kivuyo almaarufu Dipper Rato. Ni mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara. Nimefurahi kujumuika na Kijani Real Estate kama walivyonialika, lakini pia mimi ni mdau mzuri sana wa viwanja. Yaani katika vitu ambavyo navipenda au ningependa kuwa navyo sana kwenye maisha yangu ni ardhi, na ardhi haimtupi mtu. Lakini pia ikiwa ni sehemu ya historia ya maisha yangu kwa kuweza kumiliki kiwanja kuanzia nikiwa kwenye umri mdogo, na sikuwa pia na hela ya kutosha kununua kiwanja, lakini niliamua kujiwekeza wekeza hadi kuweza kununua kiwanja. Na ile feelings ambayo nilipata kuanzia siku ya kwanza ya kumiliki ardhi na kuijua kabisa hii ni ardhi yangu, yani ya kwangu mwenyewe, it's a good feelings. Kwa hiyo kwa wale vijana wenzangu ambao mnakuwa mna ndoto ya kununua kiwanja lakini unataka ujichangishe mpaka labda uwe na milioni 5, 10, 20, 100 ndio ununue. Mimi naweza kukwambia unaweza kuwa unajichelewesha kwa sababu unaweza ukapata kiwanja kwa bei nzuri, kwa bei nafuu, lakini pia unaweza ukapata kiwanja kwa kukilipia taratibu. Kwa sababu ya maisha yetu ya kawaida ya Kitanzania tunakuwa na majukumu mengi. Unaweza usiweze kufanikisha kununua kiwanja cha dream yako kwa wakati ule kwa keshi ambayo unayo, lakini ukaingia kwenye kampuni kama ya Kijani Real Estate, wakakuthamini, wakakupa uweze kununua kiwanja cha ndoto yako, lakini kwa kukilipia taratibu. Kwa hiyo kuna muda ambao unapewa, ukiweza kufanikisha katika huo muda, ina maana unaweza kupata kiwanja chako kwa wakati huo ambao utakuwa umemaliza kulipia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa vijana wenzangu, na ni kitu na ni vibe yani hapo sasa nikiwaelezea kwamba yani ukishakuwa unamiliki ardhi kwa namna moja ama nyingine, hata kama ni mwanaume utaona wanaume wako sasa in reality way, lakini pia kama ni mwanamke utaona kuna nguvu kubwa umefanya katika maisha yako kuwa na kitu fulani cha hati miliki ya kumiliki kitu fulani especially kwenye ardhi. Kwa hiyo nawashauri vijana, lakini pia wazee. Kuna watu umri umeenda mpaka leo uko kwenye nyumba ya kupanga ama una plani ya kuja kuishigi Arusha, the time is now, kwa sababu viwanja nakwambia vipo, lakini vitaisha, kwa sababu sehemu zote zile tunazitaga rojo zile, yani zimeshakaribia kumalizika, kwa sababu watu wananunua viwanja, lakini pia wanawekeza wengine. Kwa hiyo kama unajijua unaishi Arusha alafu ni mniga ama ni msistadu fulani hivi, alafu hauna kakiploti kasehemu ambacho hata siku nyingine ile siku ya mwisho hata ukitaka kupigwa chepe unakosekana sehemu pa kuingia, unaenda kujaa manispaa. Fanya mpango wa kusogea Real Estate. Njoo Kijani Real Estate ili uweze kununua kiwanja chako. Kama unavyoambiwa na mkuu wa mkoa kwamba unaishije Arusha una kiwanja, unaishi Arusha eti wewe ni una hela lakini una kiwanja, unatuchelewesha, unajichelewesha, lakini pia unatuharibia CV. Sisi watu wa Arusha, wale OG wa Arusha tuna viwanja. Basi hata kama si cha kununua, wengi wao basi wana maviwanja hata ya maurithi, lakini wana sehemu panaitwa wana kiwanja. Kwa hiyo sasa fanya mpango usogee Kijani Real Estate ili uweze kujipatia kiwanja chako, uweze kuishi kama watu wa Arusha. Sasa OG, sisi watu wa Arusha OG tuna viwanja. Yaani sisi tunaweza tukawa hatuna magari, hatuna sijui nguo mpya, hatuna sijui nini, lakini kitu kinaitwa kiwanja ni kitu ambacho mtu wa Arusha OG lazima awe nacho. Sogea Kijani Real Estate, jidundulize, unalibuku, unaliteni, unalibuku mbili, una ngapi hizo, kile kibobo unakileta, tunakusaidia kukibomoa, tunakutafutia kiwanja kizuri ambacho unaweza ukapata kuishi ama kufanyia biashara kwa maisha ya baadaye. Pesa haijai chali yangu, pesa haijawahi kujaa. Usio ukasubiria eti uwe na mamilioni 10, 20, 30, 100 ndio uje uibuke. Utakuta viwanja ni cheche. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa zile dreamland zako unataka sijui kiwanja sijui Moshono, sijui Ngaramtoni, sijui bypass, sijui Kisongo, sijui Kikatiti, sijui Mula, sijui Siwandeti, sijui Orkowinyo. Yaani kule Markokola yani ni mamilima hivi, unaona Arusha yote iko chini hivi danta. Yaani unaisomea ramani. Fanya mpango wa kusogea mapema Kijani Real Estate ujipatie kiwanja chako. Tena especially huu msimu wa Christmas kwa sababu kuna ofa zinatolewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.